Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunalibariki jina lako Mungu wetu, tunakutukuza wewe uliye hai, uliyeketi Jehova Nisi, juu ya makerubi na juu ya maserafi, Mungu uliyejaa uweza wa ajabu, Mungu uliyejaa nguvu za milele. Asante kwa ajili ya wema wako, asante kwa ajili ya fadhili zako. Ikiwa leo ni siku yetu ya sita ya mkutano huu Bwana, tunaalika tena uwepo wako mahali hapa, tunaalika tena na uwezo wako mahali hapa, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye Bwana na Mwokozi wetu. Neema yako Bwana ikatuhudumie, nguvu zako Bwana zikatusaidie, ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu nimeomba na kushukuru. Kila mwenye pumzi na aseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ninakukaribisha tena mahali popote unaposikia sauti hii. Karibu kwenye mkutano huu wa Injili ambao Bwana ametupa tena kuwepo katika viwanja hivi. Na siku ya leo ni siku yetu ya sita, tunahubiri habari za ufalme wa Mungu. Mahali popote unapotusikia, mahali popote unapotufuatilia, ujumbe tulio nao ni kwa habari ya ufalme wa Mungu. Na ujumbe tulio nao una kichwa kinachosema usiendelee kujifurahisha katika dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jana nilikueleza mambo machache kuhusu historia ya taifa la Israeli. Nilikueleza mambo machache kuhusu habari za Musa ambaye ndiye alikuwa nabii wa kwanza wa taifa la Israeli. Na jioni ya leo ninataka nikueleze mambo machache kwenye kile kisa ambacho nilianza jana kukusimulia kutoka kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10. Na tunaendelea jioni ya leo kwa habari zile ambazo tulisoma ya kwamba Musa ametokewa na Mungu alipokuwa akichunga kondoo wa mkwe wake Yethro, na alipotokewa na Mungu kwenye kile kijiti cha mwali wa moto ambacho kijiti kilikuwa kinawaka lakini hakiteketei. Baada ya Musa kutazama kile kijiti ya kwamba kinawaka lakini hakiteketei, na akasikia sauti ikiita kutoka kwenye kile kijiti, ikamuita Musa, Musa. Biblia inasema Musa akageuka akasema, nitatazama maono makubwa namna hii, nitageuka nione maono makubwa namna hii. Biblia inasema Musa alipogeuka, Mungu akamwambia Musa, vua viatu vyako, maana mahali hapa ni nchi takatifu. Tunajua hizo habari, amkini hata na wewe mpendwa unayenisikiliza jioni leo, wala sio mgeni kwenye hizo habari. Baada ya Musa kuwa amegeuka, Mungu akampa Musa maelekezo. Maelekezo makubwa aliyomwambia ni haya ya kwamba nimesikia kilio cha wana wa Israeli, nimesikia mateso ya watu wangu, na sasa nimeshuka ili nije niwaokoe. Na ninakutuma wewe Musa uende kwa Farao upate kuwatoa watu wangu kutoka kwenye utumwa ambao wamekaa miaka 430. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Musa akamwambia Mungu, sawa, nitaenda kuongea na wale watu, lakini wataniuliza maswali, wataniambia ni nani aliyekutuma. Nikiwaambia ni Mungu ndiye aliyenituma, wataniuliza huyo Mungu anaitwa nani? Mungu akamwambia Musa, ukienda nenda kawaambie mimi ndimi Mungu wa baba yao Ibrahimu, ni Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Na wakikuuliza habari ya jina langu, ukawaambia kwamba mimi ninaitwa Niko ambaye niko. Nenda ukawaambie nimeshuka sasa ili kuja kuwaokoa wana wa Israeli kutoka kwenye utumwa wao na mateso yao na dhambi zao wapate kutoka. Oh, wacha nisome jambo moja hapo. Mungu anaposhughulika na maisha ya mtu, Mungu anaposhughulika na mateso yako, Mungu anaposhughulika na tabu yako, kuna wakati hamtumii mtu mwingine wa yeyote, bali huwa anashuka mwenyewe mzima mzima. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kipindi chote tunaposoma kwenye Biblia walitumika manabii kwa ajili ya kuunganisha kati ya Mungu na wanadamu. Kazi kubwa waliokuwepo nayo manabii ilikuwa ni kupokea ujumbe kutoka kwa Mungu na kuja kuuleta kwa wanadamu, lakini ule ujumbe haukusaidia. Ilipofika kwenye swala la ukombozi wa mwanadamu, Biblia inatuonyesha wazi kabisa Mwenyewe ndiye aliyeshuka, aliyejigeuza akavaa mwili, akaingia kwenye tumbo la Bikira Mariamu, akazaliwa kama mwanadamu, akaishi kama mwanadamu, akaitwa Yesu. Lakini tunajua ya kwamba Yesu hakuwa mwanadamu wa kawaida, lakini Yesu alikuwa ni Mungu kamili 100%. Alizaliwa kwa jinsi ya kibinadamu, na kazi kubwa aliyokuja kufanya ni kuleta ukombozi kwenye maisha ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Oh, Biblia inasema siri hii ni kubwa. Hii ni siri ya ajabu, watu wengi na wachanganya. Ukiwaambia watu Yesu ni Mungu wanachanganyikiwa. Ukiwaambia watu Yesu ni mwanadamu wanavurugwa. Ukiwaambia watu Yesu sio mtu wa kawaida wanavurugikiwa akili. Ninakwambia ni lazima tu utachanganyikiwa, kwa sababu Biblia pia inasema ukiyatafasiri mambo ya Mungu kwa jinsi ya akili za kibinadamu ni lazima utakwama, lakini mambo ya rohoni yanatafasiriwa kwa jinsi ya rohoni. Ukitaka kujua kwamba Yesu ni Mungu au sio Mungu, hauwezi ukapiga mahesabu ya kawaida. Ni lazima uwe mtu wa rohoni upate kufunuliwa siri hii ya ajabu ambayo hakuna mwanadamu aliyekuwa anajua. Lakini ukweli ninaotaka kukwambia habari za Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Yesu sio nabii, Yesu sio mtume wa Mwenyezi Mungu. Yesu ni Mungu mwenyewe aliyeshuka kwa ajili ya kazi ya ukombozi, kwa sababu kulikuwepo hakuna nabii aliyeweza kuleta ukombozi kwa mwanadamu. Hakuna mtume ambaye angeweza kuleta ukombozi kwa mwanadamu. Hakuna kuhani ambaye angeweza kuleta ukombozi kwa mwanadamu. Oh, ninasoma maandiko yananiambia hata habari ya kuwakomboa wana wa Israeli kutoka Misri, Mungu ndiye aliyeshuka akamwambia Musa, nimeshuka sasa, nimeshuka mwenyewe, nimekuja kuwakomboa hawa watu, nimeshuka mwenyewe, nimekuja kuwakomboa hawa watu. Haleluya, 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 haleluya. Na jioni leo tunahubiri habari za Yesu. Yamkini na wewe unasumbuliwa na shida kadha wa kadha, yamkini na wewe una mateso mbalimbali. Jana nilikueleza kifupi, wacha nirudie tena jioni leo. Wenda jana hukunielewa sawa sawa, leta leo tena niseme ya kwamba ili uweze kutoka kwenye shida yako hauhitaji kukutana na nabii. Ili uweze kutoka kwenye mateso yako hauhitaji kukutana na mtume, hauhitaji kuombewa tu, lakini unahitaji kukutana na Mungu mwenyewe. Unahitaji kukutana na Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ukifungua mlango wa moyo wako, Yesu akaingia kwako, uwe na uhakika unapata wokovu 100%. Unapata wokovu 100%. Achilia mbali habari za kuombewa. Maombi hayawezi yakakusaidia kama hauna Yesu moyoni mwako. Maombi hayawezi kukusaidia kama hujaamua kuokoka. Oh, mafuta ya upako hawezi kukusaidia mpendwa kama hauna Yesu kwenye maisha yako. Tunahubiri habari hizi jioni ya leo, ukubali kuyatoa maisha yako kwa Yesu, upate kumwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anamwagiza Musa, anamwambia sasa ninakutuma wewe, utakuwa ni mjumbe tu, lakini kazi ya wokovu nitaifanya mimi, kazi ya uponyaji nitaifanya mimi. Leo nimesimama kwenye jukwaa hili, mimi ni mjumbe wa Bwana tu. Waswahili wakasema mjumbe huwaga hapigwi mawe, maana yeye ametumwa tu na Bwana. Na mimi ninaleta ujumbe kwako, lakini kazi ya kubadilisha maisha yako yuko mwenyewe anaweza kufanya. Kazi ya kukutoa kwenye mateso ulionayo yuko Mungu anaweza kufanya. Kazi ya kukusamehe dhambi yuko Mungu anaweza kufanya. Yuko Mungu anaweza kufanya. Yuko Mungu anaweza kufanya. Madaktari wanaweza wakawa wameshindwa, lakini yuko Mungu anaweza kufanya. Ndugu zako wanaweza wakawa wameshindwa, lakini yuko Mungu anaweza kufanya. Oh, pesa zako zinaweza zikawa zimeshindwa, lakini yuko Mungu anaweza kufanya. Nina habari njema jioni leo ya kwamba yuko Mungu anaweza kufanya. Umelia muda mrefu imetosha, lakini yuko Mungu anaweza kufanya. Lakini yuko Mungu anaweza kufanya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini tangu uzaliwe haujawahi kusikia habari za wokovu. Yamkini tangu uzaliwe umewahi kusikia tu habari za Yesu, lakini haukuwahi kujua kwamba Yesu anaokoa. Jioni ya leo tunakuletea ujumbe huu. Inaweza ikawa ni habari mpya kwako, inaweza ikawa ni jambo geni kwako, lakini tunaomba tu tusikilize. Yamkini linaweza likakusaidia, yamkini linaweza likakusaidia. Sio jambo jepesi kulipokea, lakini linakuhusu mpendwa, maana habari za Musa ziliwahusu wana wa Israeli wote. Haikujalisha mzee wala mtoto wala kijana, lakini ilikuwa ni kwa ajili ya watu wote. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wana wa Israeli wakamwambia Musa, mbona tumekaa huku muda wa kutosha? Mbona tumekaa hapa muda wa kutosha? Na tumeanza kujenga na tumeshajijenga, tuko vizuri kabisa, tunawezaje kutoka tukaacha vitu vyetu? Musa akawaambia hakuna mjadala, wakati wa wokovu umefika, inabidi tutoke. Kwa wana wa Israeli ilikuwa jambo jepesi. Oh, sasa ikafika wakati ambao Musa anahitajika kwenda kuzungumza na Farao, habari zifike kwa mfalme mwenyewe ambaye alikuwa amewashikilia wale watu mateka, aende kupelekewa ujumbe. Oh, Musa akachukua hatua, akaenda mpaka kwa Farao. Farao alikuwa ni mfalme, Farao alikuwa ni mkuu wa nchi, Farao ndo alikuwa bosi mwenyewe. Musa alipofika kwa Farao akamwambia, Bwana mkubwa, nimekuja kwako, nina neno. Akaambia, hebu zungumza. Akaambia, nimetokewa na Mungu aliye hai, yule Mungu ambaye watu wake wanawatumikisha, yule Mungu ambaye watu wake wanawatesa, yule Mungu ambaye watu wake wanawachapa mijeledi, yule Mungu ambaye watu wake wanawabebesha matofali, yule Mungu ambaye watu wake wamekaa kwako miaka 430. Sasa Bwana amenituma, anasema uachie watu wake wapate kutoka, uachie hao watu wapate kuwa huru. Sikiliza nikwambie mpendwa, Yesu alipokuja duniani alikuja kushughulika na dhambi, maana shetani alileta dhambi. Biblia inasema kwenye kitabu cha Warumi ile sura ya 5 ya kwamba ikiwa kwa mtu mmoja dhambi iliingia duniani, na baada ya dhambi kuingia mauti ikaingia, mauti ikawatawala watu wote, hata wale ambao hawajafanya kosa kama lililofanywa na Adamu, kama lililofanywa na Adamu. Lakini Yesu alipokuja alikuja kuondoa dhambi duniani ili wote wanaomwamini Yesu wasiendelee kuwa chini ya utumwa wa mauti, bali wapate kufunguliwa, wapate kuokolewa. Sikiliza nikwambie mpendwa, Yesu alipokuja, maandiko anatuambia alipokufa msalabani alishuka kuzimu, akapokonya funguo zote za mamlaka, funguo za uzima na funguo za mauti, akampokonya shetani, zikawa mikononi mwake. Pale alichokifanya ni kwamba alimwambia shetani, wakati wako na muhula wako kuendelea kutesa wanadamu umekwisha. Umewatumikisha kwenye dhambi, sasa imekwisha. Umewatumikisha kwenye ushirikina, sasa imekwisha. Hao watu kuanzia leo sio wa kwako. Biblia inasema ya kwamba funguo zote za mamlaka ya mauti na mamlaka ya uzima Yesu amezishika, ziko mkononi mwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nina habari njema, yamkini unasumbuliwa na magonjwa. Yesu alikwisha kumaliza msalabani, alimwambia shetani na magonjwa juu yao watu imekwisha. Yamkini unasumbuliwa na nguvu za giza, Yesu alimaliza kusumbuliwa kwako. Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya, kwa kupigwa kwake sisi tumepona, maana adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Yeye alipigwa ili sisi tusipigwe tena. Yeye aliteswa ili sisi tusiendelee kuteseka mpendwa. Yeye alitemewa mate na kudharauliwa ili sisi tusiendelee kudharauliwa mpendwa. Yamkini unaendelea kunyanyasika, yamkini dunia inaendelea kukusumbua. Umefika mahali umepoteza thamani yako, umefika mahali unaona bora ni kufa. Ninakwambia usijiue mpendwa, bado wewe ni wa thamani machoni pa Bwana, bado wewe ni wa thamani mbele za Mungu. Oh, Yesu alikuja kwa ajili yako. Yesu alikufa kwa ajili yako, hata sasa yupo kwa ajili yako. Anaweza kukusaidia, anaweza kukuokoa, anaweza kukusamehe dhambi. Sharti ni moja tu, ukubali kuyatoa maisha yako kwake, ukubali kuingia kwenye ufalme wake, ukubali kujiachilia mikononi mwake. Ninakuhakikishia Mwaka 2018 ni mwaka sitakuja kusahau kwenye maisha yangu. Sio mwaka 2018, ni mwaka 2008. Mwaka 2008 ndio mwaka ambao nilizunguka mpaka kwa waganga wa kienyeji. Ni mwaka ambao nilitafuta msaada. Ni mwaka ambao nilikuwa ninasumbuliwa na magonjwa ambayo hospitalini walisema hakuna tatizo, hospitalini walisema hakuna ugonjwa, lakini nikijiangalia ninaona ninaendelea kuumia. Nikijiangalia sina furaha tena ya kuishi. Nikijiangalia ninajiona sina amani. Nikijiangalia ninajiona ndio kwanza nimefika mwisho. Ule mwaka nilipata mateso mengi sana. Ninakumbuka kaka mmoja akaja akanichukua akanipeleka kwa mtaalamu. Oh, tunajua wataalamu. Mtaalamu wa kwanza akazungumza ya kwake, akasema, bwana, huyu ndugu wamekwisha kuchukua nyayo, wamekwisha kuchukua kivuli, wamekwisha kuchukua mate, wamekwisha kumchukua na nyota yake, wanataka kumfanya kuwa msukule. Oh, tunasemaga ya kwamba wale wanaoenda kwa wataalamu waga wanajua, waga tunaenda kwa wataalamu zaidi ya wawili au watatu ili tuweze kulinganisha majibu, tuone kama yanafanana ama hayafanani. Akaja baba akanichukua na yeye akanipeleka kwa mtaalamu mwingine. Huyu mtaalamu alikuwa anatumia tunguri, ni mwenyeji wa Sumbawanga. Ninamkumbuka kabisa yule baba, naye akatuambia mambo yale yale. Haijatosha, mama naye pia akanieleza mambo yale yale. Sasa ikabidi tuamue kuanza tiba. Tulipoanza tiba, nikaenda kwa huyu mtaalamu ambaye nilipelekwa na mama. Oh, alifanya kadri alivyoweza kunisaidia, lakini kila nikienda nilikuwa ninamwambia mama, hali ni bado, ninaendelea kusumbuka na kupata shida. Akanambia, sasa ngoja nikwambie, inabidi uje nikuogeshe dawa, uje na kuku nije nikuogeshe dawa. Nilikuwa ni kijana mkubwa kabisa wa kidato kama cha tatu au cha nne hivi. Nikafika kwa yule mama, ninakumbuka ile siku nilikalishwa kwenye kigoda, nikaogeshwa dawa, nikachukuliwa ile kuku akaweka kichwani, akafanya manupa yake na ndumba zake kadri alivyoweza. Nikaondoka, nikatumia dawa, nikarudi, nikamwambia bado mama, sina tumaini la kuishi. Rohoni mwangu ninaona nimefika mwisho, nikijiangalia naona nimekwama, wala sina mlango wa kutoka. Oh, yule mama akaniambia ngoja nikupe dawa nyingine. Akanipa dawa nyingine, akafunga kwenye leso. Sasa hii ndio ilikuwa kubwa kuliko. Ninakumbuka ile leso niliambia nifunge dawa kwenye pembe ya kitambaa. Kwa bahati mbaya siku moja ilianguka, niko darasani, mwenzangu akaniambia, bwana mwenzetu tumeanza kutembea na ilizi sasa. Nilifunga tu, lakini nilikuwepo nayo, nayo pia haikunisaidia mpendwa. Yule mama akaniambia, sikiliza, inabidi tumalize dawa ya mwisho, ukawaambia wazazi wako tuje tuzindike ile nyumba mnayokaa, maana ukija kuchukua dawa ukifika nazo kwenye ile nyumba zinaharibiwa, zinapungua nguvu, zinapungua makali. Nikaenda kuambia nyumbani, nyumbani wakakataa, wakasema ile jambo hatutaki. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia baba, kwa kweli inavyoonekana hunipendi, maana laiti ungejua shida ninayopitia wala usingekataa kiasi hicho. Baba akasema hapana. Kakaangu mwingine alikuwepo pale akanambia, kwanza wewe hata ukifa hamna shida, maana baba ametuzaa tuko watoto wengi, kwa hiyo wewe tu na amani mpendwa. Oh, sikiliza nikwambie, kuna wakati tunapitia changamoto, watu ambao tunatarajia watusaidie wanakosa majibu ya kutusaidia. Watu tunaotarajia watufariji wanakosa majibu ya kutufariji, badala yake wanakutukatisha tamaa. Niliendelea kuhangaika mpendwa, ilifika wakati ambao watu wanasema jiokoe na hali yako mwenyewe. Oh, watoto mjini wanasema pambana na hali yako. Nikaamua kuchukua hatua ya kupambana na hali yangu Bwana. Nikamtafuta mtu anaitwa Yesu, nikamwambia Bwana nisaidie, ninatoa maisha yangu kwako. Ninakumbuka niliokoka nikiwa kijana. Kwa hiyo wewe unayejidanganya kwamba huwezi kuokoka ukiwa kijana, ninakwambia unazidi kuchelewa mpendwa. Huo uzee unaosubiria huenda usifike, maana mambo yamebadilika leo hii. Wakati na majira ya wokovu ni sasa. Ukizisikia habari hizi kwa sikioni mwako ni neema. Ukisikia ujumbe huu masikioni mwako ni neema. Ujue kwamba wakati wa kuokoka ni sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Musa akaenda kwa Farao.
Farao, nimetumwa wao watu uweze kuachia wapate kuwa huru. Farao akamwambia Musa, unataka waende wapi? Unataka niwatoe waende wapi? Kwa nini wasibaki hapa? Sikiliza neno la Bwana, sikiliza neno la Bwana. Kitabu cha Kutoka sura ya 9 ule mstari wa kwanza. Ndipo Bwana akamwambia Musa, ingia wewe kwa Farao umwambie Bwana Mungu wa Waebrania yuasema, wape ruhusa watu wangu ili waende kunitumikia, ili waende kunitumikia. Bwana alikuwa anawatoa wana wa Israeli kwenye utumwa wapate kuwa watumishi wake, ili waende kuifanya kazi yake. Umetumika upande wa Misri imetosha, wamefanya kazi kwa Farao imetosha. Wakati wa kumtumikia Bwana ulikuwa umefika mpendwa. Umemtumikia shetani kwenye dhambi imetosha. Umemtumikia shetani kwa kuvuta sigara imetosha. Umemtumikia shetani kwa kuwa mzinzi imetosha. Umemtumikia shetani kwa kuvuta bangi imetosha. Umemtumikia shetani kwa kutukana matusi imetosha. Umemtumikia shetani kwa kuwa mwizi imetosha. Neno la Bwana linakujia jioni leo ya kwamba wakati wako wa kutoka huko umefika, na Bwana ana haja na wewe uweze kwenda kumtumikia. Bwana alishuka kuokoa wana wa Israeli ili wapate kwenda kumtumikia, na jioni leo Bwana ana haja na wewe upate kutoka uliko uende kumtumikia. Tulipoenda kwa Yesu alitusaidia, tulipoenda kwa Yesu alituponya, lakini hakutuacha tuendelee kuishi tunavyotaka, akatugeuza na kutubadilisha, ametufanya watumishi wake. Na jioni leo tunatangaza habari zake ya kwamba Yesu anaweza, ya kwamba Yesu anaokoa, ya kwamba Yesu ni mfalme mkuu, ya kwamba Yesu ni Bwana wa mabwana, tena ni Mungu juu ya miungu. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Farao akamwambia Musa maneno haya, akamwambia hivi, kwani haiwezekani kumtumikia Bwana mkiwepo hapa? Kwani haiwezekani kuendelea kumtumikia Bwana? Mkitaka mahali nipate kuwapa eneo mwende mkamtumikie Bwana. Musa akamwambia Farao, Bwana amesema hivi, sio tumtumikie Bwana tukiwa Misri, ni lazima tutoke Misri kwanza ndipo twende kumtumikia Bwana. Hauwezi kumtumikia Mungu ukiwa kwenye dhambi. Wako watu ambao wanajidanganya, wanafikiri Mungu anafikiri kama wao. Kuna watu wanakwambia, mbona ninatoa sadaka, mbona mimi ninashiriki jumuiya, mbona kanisani ninaenda. Ninataka nikueleze jioni ya leo, unaweza ukawa unaenda kanisani, lakini kama hujaokoka mpendwa, unatwanga maji kwenye kinu. Ni sawa na kumtumikia Bwana ukiwa Misri. Hilo jambo Bwana lilikataa, hilo jambo Bwana lilikataa. Bwana alimwambia Musa, haiwezekani ukanitumikia ukiwa Misri. Waambie wana wa Israeli wote, jambo ni moja, ni kutoka kwanza. Mkitoka Misri ndipo mnapoweza kunitumikia. Hata kama unatoa sadaka nyingi, lakini kama utaamua kuokoka, unafanya biashara ya hasara. Hata kama unaenda kanisani kila Jumapili, lakini unajua umekataa kuokoka, unafanya kazi ya hasara. Ni bora tu ukaacha mpendwa, wala usipoteze muda. Nilikwambia tuko nyakati za mwisho wa mwaka. Oh, kuna ibada zinakuja za Krismasi na ibada za mwaka mpya. Ukienda kwenye nyumba za ibada karibu zote utakuta zimejaa. Hata wale ambao walikuwa hawajawahi kwenda kanisani, oh, siku hiyo utakuta wameenda. Ninakwambia ni kujidanganya. Mungu sio kama wewe. Mungu hadhihakiwi mpendwa. Biblia inasema apandacho mtu ndicho atakachovuna. Bwana Yesu asifiwe. Nikakutana na mama mmoja alinifurahisha mno, akaniambia, Bwana, nimeenda kwenye maombi, nimeenda kwenye maombezi ya mwisho wa mwaka. Oh, nimependa kwenda kule Bwana. Nikamwambia umeenda wapi? Akanitajia mahali alipoenda. Alafu nikamuuliza, kwa hiyo na wewe umeamua kuokoka? Akasema yule mchungaji yeye anachosema anaombea watu wa dini zote, alafu anakuacha ukaendelee kufanya mambo yako, ukaendelee na dini yako. Yeye wala lazimishi watu kuokoka. Sikiliza mpendwa, usije ukajidanganya mpendwa, ukaja kuingia mahali pabaya. Jana nilikwambia Mungu angeweza kuondoa mateso kwa wana wa Israeli, lakini angewaacha kule kule Misri. Mungu aliweza kuondoa maumivu kwao.
Misri. Mungu angeweza kuwaruhusu wana wa Israeli waendelee kumtumikia, lakini bado wakiwa Misri. Lakini Mungu alikataa kufanya hiyo biashara. Alitaka kuwatoa kwenye takataka awaweke mahali palipo safi. Oh, haiwezekani ukatumikia mabwana wawili. Oh, Jumapili ukaenda kanisani, Jumatatu ukaenda kwenye madanguro. Haiwezekani, acha kujidanganya. Haiwezekani kutumikia mabwana wawili. Oh, Jumapili ukaenda kutoa sadaka, lakini Jumatatu na Jumanne na Jumatano ukaendelea kuishi maisha yako kiholela, ukaendelea kuwa chokola. Hiyo biashara Mungu ninayemhubiri hana. Mungu ninayemhubiri hiyo biashara hana. Lakini Bwana ninayemhubiri yeye anataka kuzae mara ya pili. Akikuzaa mara ya pili anakuchukua. Akikuchukua unafanyika kuwa mtoto wake. Ukiwa mtoto wake anakuhudumia Bwana. Ukiwa mtoto wake anakutunza. Ukiwa mtoto wake anakufundisha. Ukiwa mtoto wake anakusaidia. Lakini zaidi sana anakupa Roho wake Mtakatifu, anakugeuza unakuwa mtu mwingine, unakuwa mtumishi wake. Kwani mimi ni mzee? Tunahubiri injili ya Yesu tukiwa bado tuna nguvu zetu tulizo nazo. Oh, tunahubiri habari za Yesu. Usisubiri upigizwe kwenye maisha haya, upigizwe kwenye hii dunia, alafu ukajikuta umechoka na kuchakaa, ndio unasema ninataka kuja kwa Yesu. Ninajua kwamba yeye ni wa huruma, atakupokea. Ninajua kwamba Yesu ni wa rehema, atakupokea. Lakini anakutaka ukiwa na nguvu zako sasa, ili uweze kuja kumtumikia pia. Alipoenda kuwatoa wana wa Israeli, hakwenda tu kuwatoa bila mpango maalumu. Nimekusomea maandiko haya. Bwana anamwambia Musa, nenda kwa Farao, nenda kamwambie Bwana wa Mungu wa Waebrania yu asema ya kwamba wape watu wangu ruhusa wapate kwenda kunitumikia. Ninataka nikwambie jioni leo, Mungu anataka uje kumtumikia mpendwa. Mungu anataka uwe mtumishi wake. Umetumikia maisha ya dhambi imetosha. Umetumikia ufalme wa giza imetosha. Umetumikia ufalme mwingine imetosha. Lakini jioni ya leo Bwana ametutuma kwako. Tuna ujumbe huu ya kwamba ana haja na wewe. Mungu ana haja na maisha yako. Mungu ana haja na maisha yako, na hakuna kazi isiyokuwa na mshahara. Kila kazi ina mshahara wake, na haiwezekani ukafanya kazi Tigo ukaenda kulipwa na Airtel. Haiwezekani ukafanya kazi CRDB ukaenda kulipwa na NMB. Utalipwa kule unakofanya kazi. Wako watu wanamtumikia shetani, wako watu wanajua matendo yao wanayoyafanya hayampendezi Mungu, alafu wakifika mahali wamebanwa kwenye kona, wanaenda kudai malipo kwa Mungu, wanahitaji msaada kutoka kwa Mungu. Sikiliza nikuambie, wala usisite kwenye njia mbili. Ukiona jioni ya leo kuyatoa maisha yako kwa Mungu ni hasara, ukiona jioni ya leo kuokoka ni hasara, ninakwambia bora ubaki mahali ulipo sawa. Endelea kubaki mahali ambapo unaona kuna faida, lakini uwe na uhakika kuna mshahara huko mwisho. Lakini ukiona mahali unakotumika kuna hasara, oh, ninakwambia njoo kwa Yesu. Oh, ninakwambia njoo kwa Yesu. Njoo uje umtumikie Bwana. Njoo uje uwe mtumishi wa Yesu. Acha kuendelea kutumikia dunia, acha kuendelea kutumikia dhambi, acha kuendelea kuwa mtumwa wa ulevi, acha kuendelea kuwa mtumwa wa uzinzi, acha kuendelea kuwa mtumwa wa wachawi na waganga wa kienyeji, acha kuendelea kuwa mtumwa wa ulimwengu huu, lakini geuka jioni leo, yatoe maisha yako kwa Yesu. Anaweza kukubadilisha, anaweza kukusaidia. Na maandiko yanasema wazi kabisa ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Kila kazi ina mshahara wake. Usitegemee kuwa mzinzi ukatarajia uzima wa milele. Usitegemee kuwa mtukanaji ukatarajia uzima wa milele. Usiyategemee haya mpendwa, lakini kile unachokipanda ndicho utakachokivuna. Oh, Yesu akawaambia watu wale ambao walikuwa wamemzunguka wanafunzi wake, akawaambia, amini amini nawaambia, yeyote aniaminie mimi amepita kutoka mautini na kuingia uzimani. Unapomwamini Yesu unatoka kwenye mauti unaingia kwenye uzima wa milele. Oh, Yesu ni Bwana. Yesu anaweza yote Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nategemea na dini yake, lakini tunataka huyu mtu aje azikwe. Tunajidanganya ya kwamba Akizikwa bila kufanyiwa ibada anaweza asiende mbinguni. Oh, lazima tukamtafuta kiongozi wa dini aje atuongezee ibada ya kumzika huyu ndugu. Ninakwambia sawa, ni jambo jema, lakini yule mtu aliyekufa ile ibada huwaga haimuhusu. Ibada ya mazishi inawahusu walio hai. Ibada ya mazishi haimuhusu maiti aliyeko kwenye jeneza, maana kama hakutengeneza akiwa duniani, uwe na uhakika atapata hasara tu. Hata kama mkiita mashehe, hata kama mkiita wachungaji, hata kama mkiita maaskofu wakakusanyika, wakatoa na sadaka ya ng'ombe na mbuzi, wakakesha kuomba asubuhi, mchana na jioni, hata usiku, uwe na uhakika Mungu apokei rushwa. Mungu hawezi kuongwa mpendwa. Oh, kila alichopanda mtu ndicho atakachovuna. Ukitaka kwenda mbinguni, ukijua kwamba kuna siku moja utakufa, ninakupa ushauri jioni leo, mwamini Yesu. Yeye ni Bwana wa uzima na uzima wa milele uko ndani yake. Kila mtu amwaminie hatapotea, bali atapata uzima wa milele. Lakini ukikataa kuokoka, uwe na uhakika utaenda jehanamu. Hata kama tukikuombea ibada za wafu, hata kama tukipata misa za kuombea marehemu, hazitakusaidia kitu. Lakini habari za jioni ya leo zinaweza kukusaidia. Maamuzi yako jioni ya leo yanaweza kukusaidia. Ukiamua kuja kwa Yesu unaweza kupata msaada. Ukiamua kuyatoa maisha yako kwa Yesu yanaweza yakakusaidia hayo maamuzi yako. Lakini ukiona kwa Yesu kuna hasara, ukiamua kukataa ni maamuzi ya kwako, lakini utavuna kile ulichokipanda. Kwa miguu yako. Karabush rikandarabush.